So wanasema ati I'm incompetent, hii mtu hakuna kitu anaelewa. Sasa kama serikali ni wizi tupu, sasa what is there to defend? Walinipeleka Senate ati nimekataa watu watolewe Nairobi River. Walinishitaki nimekataa watu wafukuzwe Marikiti Market. Those are things I could not do. Ukiangalia hii maneno ya affordable housing, it is the worst fraud against the people of Kenya. And it's good today I tell the country. And those are things he was telling me to go to TV to defend. I told him I will not. Mimi pia ni kichwa ngumu. That housing, initially we believed in the president that ni ya kuleta ajira nini, maneno kizungu mingi, we looked okay. Until it came to my attention, it has nothing to do with housing. Ni biashara. Ya kwamba PS wa housing, ukitaka kujenga affordable housing, you must go and sign a subcontract na kampuni ile itauza simiti na chuma na mabati. Na hiyo kampuni, watu wale wakubwa zaidi Kenya wako ndani ya wapi? So this housing levy inatolewa kwa watu ya Kenya is to make sure these houses are going on, ndio hao wauze simiti, wauze chuma, wauze mabati. That is what the president is accusing me of not understanding and being incompetent. Sasa mimi nauliza, na mimi nataka niseme, I want to assure the people of Kenya, this team I see here, and when I listen to the people of Kenya, because I listen a lot, once a new government is sworn in, that housing levy will have to be abolished so that we restore the dignity of the payslip. The dignity of the payslip. Wakenya wamehangaishwa zaidi. Na nimeona mpaka yule mkubwa ya wafanyikazi amekuwa ameingia kwa hiyo praise and worship team. Watu nakazwa mambo ya NSSF, mambo ya haongei. Kazi yake ni praise and worship. Those are the things sisi ambaye tumeshindwa kufanya. So finally ndio nimalize, because I wanted to tell the president, usidanganye Wakenya. Useme ukweli, tulikosania kwa